Ningeomba ya kwamba tukaanze kwa kushukuru na Mungu najua ya kwamba atatubariki. Yehova Mungu mwingi wa rehema, twanyenyekea katika kiti chako cha enzi. Jioni njema ya siku ya leo tunalisifu, tunalitukuza na kulihimidi jina lako, tukisema ni asante kwa wema wako na fadhili zako zilio za milele. Ni asante Bwana kwa utukufu na ufalme wako ambao Bwana umetutunuku siku nyingine ya leo, ukatupa nafasi ambayo Bwana ni ya kuwa Bwana pahala hapa tukalinene neno lako, nasi Bwana tukafahamishane Bwana yale yaliyotendeka kitambo, ili Bwana tukajichunguze, ili Bwana tukaweze kuishi vyema hapa ulimwenguni. Bwana, tuomba mwongozo wako ukatulinda, ukatuongoze Yehova Mungu katika kila neno tutakalo litafakari. Yehova Mungu ukatupa ufafanuzi mpya Bwana, ukitenda vile, sifa na utukufu ni kwa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Mtazamaji wangu nikukaribishe sana. Kwanza tuone neno tuliyomalizia nalo juma lililopita. Hata kama nina kahoma kidogo, najua ya kwamba Bwana atatutenda wema. Ni katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 13 aya yake ya 11. Na maandiko yalikuwa yanasema ya kwamba Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu niliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Tuliona ya kwamba wakati ule Samueli alipofika kwa Sauli, alipata Sauli ametoa sadaka, amechukua sadaka ya kuteketezwa na sadaka la amani, ama ametoa dhabihu ama sacrifice ili ya kwamba akamkabidhi Mungu. Lakini Samueli akamuuliza, ni kipi hiki ambacho umekitenda? Tukaona Sauli ya kwamba aliweza kujijustify, na ukumbuke tuliona ya kwamba si vyema kuwa ya kwamba umetenda ambalo pengo si lako, lakini umelitenda, kisha unapeana justification ati nilitenda hivi kwa sababu hii. Kwa kuwa Sauli tuliona ya kwamba Samueli hakuwa ameambia Sauli hataja, bali Sauli kwa kuwa alisubiri Samueli na Samueli hakufika, akachukua sadaka ama sacrifice ambayo ni ya amani na ya kumtolea Bwana ya kuteketezwa, akaweza kuzitoa, lakini hilo halikuwa kazi yake, na tukaona ya kwamba Bwana alikasirika. Bwana asifiwe. So tukaona tukaashiria tukaasha tukuja tuone kama leo tutaweza kuona kama Bwana alikasirishwa na Sauli kutenda lile. Sorry, nimekwambia kwamba nina kahoma kidogo kanao nisumbua. So tukaona ya kwamba Sauli akaweza kujijustify kwa Samueli, na wakati ambao alikuwa anajijustify kwa Samueli, tukaona ya kwamba Samueli akamuuliza ni nini ambacho umekitenda? Kwa maana Samueli ni yeye alifaa kuja kutoa ile sadaka, bali si Sauli. Lakini Sauli amejitoa ile sacrifice ama ile sadaka kwa kuwa aliona ya kwamba Samueli amekaa, na wakati ambao Samueli alifika, Sauli akaanza kujijustify. Acha tuone aya ya 12. Basi nikasema Wafilisti watanishukia sana mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nilijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Unaona ya kwamba Sauli anaendelea tu kujijustify.
Na hapa ndipo waumini wengi wamepotelea, for justification to himself. Unajijustify ya kwamba si kuwa na another option, ningetenda hivyo tu. Hata kama ni wewe ungekuwa katika pengo langu ungefanya hivyo, but there is a way out. Kwa kuwa Sauli hakufaa kumtolea Mungu sadaka la kuteketezwa, na tumeona ya kwamba akamwambia Samueli ya kwamba niliona ya kwamba Wafilisti watanifuata mpaka Gilgali, na sasa nitakosa wakati wa kumtolea Mungu sadaka. Lakini ukumbuke ya kwamba hiyo haikuwa kazi ya Sauli, hiyo ilikuwa kazi ya nabii Samueli. Na ndio maana on last Thursday nikakuuliza ya kwamba pengo la nabii kwako, nani ambaye amesimama pale? Who fill the vacancy of ya nabii? Nani ameijaza hiyo pengo la nabii kwa maisha yako? Kwa maana watu wengi wamekaa katika justification. He justify himself ya kuwa ya kwamba mimi sihitaji nabii. Ni kweli labda huhitaji nabii, lakini ni ukijiambia huhitaji nabii, manake kila jambo unalolitenda, hata wale ambao wanasema kanisa ni scam, wachungaji ni scam, napenda kujua ya kwamba pengo la nabii kwako limejazwa na nani? Kwa kuwa ya kwamba Sauli aliweza kuchukua pengo lake kama mfalme na akachukua pengo la nabii akaijaza, na wakati aliyoijaza ile pengo la nabii, na ile haikuwa jukumu lake kujaza ile pengo la nabii, manake haikuwa empty. Katika maisha yako kunalo pengo ambalo ni la nabii, na waweza kuwa matatizo ambayo unapatana nayo katika maisha yako si kuwa ya kwamba Mungu anakushukia sana, lakini labda ulichukua pengo la nabii ukalipeana kwa jambo lingine. Ulijaza ile pengo la nabii ukaweza kujitolea dhabihu ambalo haikuwa jukumu lako la kutoa dhabihu, lakini wewe kwa kujielekeza ukachukua pengo la nabii ukajijazia pale katika pengo la nabii. Na wakati ambao umejijazia pengo la nabii, so nabii hana kazi kwako. Na ndiyo maana wengi wanasema ya kwamba wachungaji ni scam. Sikatai, labda kuna wachungaji lakini si wengi ambao ni wa uongo na hawajaanza leo, walikuweko kutoka mwanzo. Hilo siwezi pinga kuwa kuna manabii wa uongo, lakini manabii wa kweli si kusema wameisha. Hata wakati Elisha alipenda Mungu amuue, ati kwa kuwa ni yeye tu alikuwa amebaki nabii ambaye ni wa kweli, Mungu alimwambia sijawahi jimalizia manabii, nina wangu 4,000. Wakati ule yeye aliona amebaki peke yake, lakini kumbe kulikuwa na wengine 4,000. Sikatai, labda mwenye alikupotosha ni nabii mmoja tu, lakini ukumbuke kuna wengine 4,000 ambao Mungu ameweka ambao wako tayari kumtumikia Bwana. Wakati ambao unajijustify na kusema ya kwamba pengo la nabii umelijaza kwa sababu ya kitu fulani ama la jambo fulani, wakati ambao unajijustify, ningependa ujiulize ya kwamba Mungu anafurahishwa na hilo tendo ambalo umefanya. Tumeona Sauli anajaribu kujijustify kwa Samueli. Acha tuone kama aya 13 itaweza kutuambia kama Sauli ataweza kusikizwa na Samueli. Naye asema ya kwamba naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru.
Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Haya ni maneno ya nabii. Nabii anamwambia Sauli, umefanya kitendo kilio cha upumbavu, kwa kuwa ya kwamba umechukua kiti cha nabii umekatia, umechukua kiti cha kuhani umeketia. Sasa kitendo ulichokitenda ni cha ukubafu, na kama ungelisikia sauti ya Bwana na kutii amri zake, Mungu angeiweka ufalme wako ama utawala wako katika Israeli uwe imara. Watazamaji wangu, ningependa tu kukuuliza swali, na hili swali ungeweza ungenitumia jibu pale kwa laini ya 52, na ningefurahi sana nikiweza kusoma majibu yako, lakini acha nikuulize swali tu. Wakati ambao unalalamika kuhusu uchumi wa nchi, wakati ambao wanasiasa wanagombana, wakati ambao kiongozi wa nchi analalamika watu hawamheshimu, hata nawe jiulize, na ningependa unijibu, uniambie ya kwamba pengo la nabii, pengo la kuhani kwako lina nani? Kwa kuwa ya kwamba tumeishi kucomplain, tukitoka kucomplain kuhusu hili tunaingia kucomplain kuhusu hili, tukitoka kwa janga hili tunaingia kwa hili, lakini hakuna ambaye anapenda kuchunguza mambo kwa Mungu. Mbona haya yanatendeka hivi? We are only justifying ourselves. Oh, sijui ni hawa walimchagua. Oh, sijui ni hawa walitenda. Oh, sijui kama tungechagua huyu, hakuna angekuwa perfect. Hata wenye wanatafuta sasa, there is no perfect one. Lakini ukiomba Mungu akukabidhi ama atukabidhi yule ambaye ni perfect, labda sura ambazo unazozielewa utaziona hata moja, labda nyuso ambazo umezielewa na umezizoea hutaziona tena, kwa kuwa Bwana hajajimalizia. Lakini sisi hudaisha kile ambacho tunakihitaji, nao wanasahau. Mtu anachukua kiti chake na cha kuhani na cha nabii anaketia. He only justifying himself. Nikwambie kinaga ubaga, siku ambazo tulizo ni siku baya sana na ni siku mzuri sana. Baya ni kwa kuwa hakuna kiongozi anataka kurekebishwa, hakuna Mkenya anataka kurekebishwa, hakuna mwanadamu anataka kurekebishwa. Nzuri ya kwamba neema ya Bwana bado ipo, huruma za Bwana bado zipo, rehema za Bwana bado zipo, hazijaondoka. Kwa hivyo ni kwako na ni kwangu tujiulize ya kwamba pahala ambapo tupo ni kweli tumeishambulia kanisa, tumeshambulia wa viongozi, yaani tumeshambulia kila kitu, lakini pengo la nabii, nani amesimama pale? Aya 14. Lakini sasa ufalme wako hautadumu, Bwana amejitafutia mtu ampendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana, lakini sasa Bwana amekusha kukutupa, amejitafutia mtu wa kusimama katika pengo lile ambalo lilifaa kusimamwa na mfalme, na Bwana amejitafutia mtu wa kutawala Israeli, kwa kuwa ufalme wako umeshakuondolewa. Na hapo ndipo ufalme wa Sauli ulianza kuwa wa vita. Wakati ambao tunaoishi tunaona president wakivutana sana na kupigana sana na viongozi wa upinzani. Wengi wanasema tuko hapa, wengine tuko hapa, wengine tuko juu, wengine tuko chini, lakini katika hayo yote ni sarakasi, kwa kuwa Bwana ameshakwisha maliza kazi yake. Wakati ambao Bwana alikabidhi nchi mfalme aliyoko, alijua atadumu kwa muda upi, na sekunde zake akazihesabu, aidha uruke juu ama ushuke chini, haiwezi pita. Kwa hivyo mnang'ang'ana bure, mwabishana bure, lakini jawabu ipo na Bwana. Muulizeni Bwana, je, tuko katika pande yako ama umetutenga? Kwa kuwa Sauli wakati alipokuwa akifikiria kwamba wanaandamana na Bwana, Bwana alikuwa amemtenga. Jifunze siku ya leo, ndugu na dada yangu, isikawe unadhania ya kwamba Bwana anaandamana pamoja nawe na awe ashakutenga kitambo. Ni jukumu lako, ni jukumu langu. Jipeleleze moyoni, nijipeleleze moyoni, ili ya kwamba tukaandamane na Bwana. Naona mwelekezi wangu akiniambia minda yetu imekwisha. Nikukaribishe sana Alhamisi wiki hii, tuone kama tutaweza kufafanua na kuelewa kinachotusumbua katika utawala wa Sauli. Bwana wabariki na watende mema. Asha tuamina tukashukuru. Yehova Mungu mwingi wa rehema, twanyenyekea katika kiti chako cha enzi, twasema ni asante kwa rehema na neema zako. Tunalisifu na kulitukuza jina lako, tukisema Bwana wastahili sifa, wastahili utukufu. Yehova Mungu, umetunenea kwa maneno mafupi, ukatuelekeza ili tukakufahamu. Nasi Bwana twaomba mwelekezo wako tukauelewe ili tukaufuate. Bwana, ukitutenda vile, sifa na utukufu ni kwa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki, awatende mema. Tupatane Jumanne, Alhamisi wiki hii.